Yurja buruhu, yani inatarajiwa kuondoka maradhi, na kuna maradhi la yurja buruhu, ni maradhi muzmin, hayatarajiwi maradhi hayo kuondoka, na mengineyo mimma yulhaqu fi hadha alhukm. Ya tatu alhamlu walirda, ni ile mtu kuwa na ujauzito wanawake na pia kunyonyesha, hali ya kunyonyesha. Fa in khafat almurdi au alhubla, atakapohofia yule mwenye kunyonyesha au mtu mwenye ujauzito, ala nafsaihima, katika zile nafsi zao wenyewe, yani watajihofia wenyewe, au ala waladaihima, au watahofia watoto wao wote wawili, mwenye kunyonyesha na mwenye ujauzito. Falahuma alhaqu an yaftira, wao wanayo haki ya kufanyaje? Ya kufungua wakala kama kawaida. Wa alaihima alqada, na wanahitajika waje kulipa saumu zao watakuwa katika hali ya sawa. Lakini kabla hujaendelea mbele, naweza kukuuliza kwa mtu ambaye mwenye ujauzito inatasawar, inamkinika. Kwa mtu mjamzito inamkinika kwa sababu ndani ya miezi 9 atakuwa amejifungua. Lakini sasa inakuja katika irdaa, an yutimma radhaa haulaini kamilaini, kunyonyesha katika sheria ya Kiislamu ni miaka 2 mfululizo, ndio standard ya kunyonyesha, ingawa siku hizi haipatikani kwa hao wanawake. Malezi yao wanaona wakinyonyesha wanamaliza ujana wao, na hali ya kuwa wao ni wazee watarajiwa, lakini zile ghururi za kishetani zinawapelekea hawanyonyeshwi. Lakini sheria ya Uislamu watoto wanyonyeshwe na mama zao miaka 2. Sasa hapa inakuwaje? Itakuwaje mpaka miaka 2 ishi Ramadhani sababu mbili zimeingia? Hukumu inakuwa kadhaa kwamba ile ambayo hajamkinika kufunga, kwa sababu kule kunyonyesha ikishakuwa imefika hapa, huyo inabidi afanyeje? Anatoa fidia ile iliyopita kwanza, na kisha anaendelea. Akishakuwa ameweza nini kunyonyesha, atafunga na pia atatoa fidia. Atakuwa sasa huyu ana fidia mbili, ile moja akashaitanguliza kutoa kwa sababu unatakiwa tuheshimu wakati wa ibada, na nyingine ni hii ambayo iliyokuwa imekuja mbele yake kwa sifa au kwa sharti ambayo tutaka tuzieleze sasa hivi. Sio mujarrad akifungua tu atatoa fidia. Kuna masharti hapa yamewekwa kwa baadhi ya maulama. Hiyo ni kipengele nitaka kukigusia tu kwa kidogo, kwamba ikiwa muda umerefuka unafanyaje? Kwa hiyo anasema wana haki ya kufutari, ya kufungua, kwa sababu lianna alhamla, kwani hakika ujauzito nau'u maradhin, ni katika namna ya maradhi yalhaquha bihi almashaqqa, yanaandamia shida na uzito. Wa qisa alirda alayhi, pia na kunyonyesha kukakisiwa kukachukuliwa ni sheria sawa sawa na ujauzito. Na hiyo ndo hadithi ya Anas bin Malik al-Ka'bi, alimwambia Mtume swalla salam alipoulizwa jambo akasema, inna Allaha ta'ala wada'a 'anil musafiri as-sawm, Mwenyezi Mungu ameondosha taklifu ya kufunga kwa msafiri, wa shatara as-sala, na amempunguzia swala. Yaani Mwenyezi Mungu ameondoa taklifu ya mtu anaosafiri kufunga, wa shatara sala, na amempunguzia nini? Swala. Na kusafiri na swala rakaa mbili mbili. Wa anil hamil au almurdi'i as-sawm, na pia amemuondoshea mtu mjamzito na mtu mwenye kunyonyesha saum, au katika riwaya nyingine asiyam. Kwa hiyo hivyo ndio ilikuja kwa hadithi hiyo. Kwa hadithi ya Ibn Abbas nyingineyo kwamba alikuja mtu mama lahu hubla, au katika riwaya nyingine anasema turdi, yani ananyonyesha. Akamweleza Mtume hali yake, ya Rasulullah, mimi naweza kufunga, nitaweza mimi na hali kama siwezi kufunga, nifanye vipi? Akamwambia, anta min alladhina la yutiquna siyam, wewe ni katika wale ambao hawawezi ni watu ambao hawawezi kufunga, wanafunga kwa mashaka. Kwa hiyo umesameheka, fungua ule mpaka hali yake itakuwa imemalizika. Hiyo hadithi ipo katika Daraqutni katika babu siyam na isnadi yake ni sahihi. Sasa Imamu Shafi'i na Imamu Ahmad bin Hanbal katika madhehebu yao farraqa al-hukma, hum yufarriquna baina an yaftira khawfan ala nafsihima faqat au ma waladayhima.
Au khawfan ala waladayhima faqat. Wanagawanya hukumu wao maimamu wawili hawa wanagawanya hukumu. Wengine wamechukulia mutlaq kwamba atalipa tu akifungua, wengine wakasema atalipa kwa fidia, wengine na hawa wameyagawanya. Wamegawanya vipi? Wanasema fa idha kana almuftir, fa idha kana alfitr khawfan, ikiwa kule kufungua ni kuhofia ala nafsihima, nafsi zao, yani mjamzito na mama anaonyonyesha, wakawa wanajihofia wao watapata madhara wao wenyewe, afya yao itaharibika, au mawaladaihima, au wakawa wanahofia nafsi zao zitapata udhaifu pamoja na watoto wao watadhurika. Jambo hilo hapo hukumu yake ni nyingine. Kwa hiyo hapo wao Imamu Shafi'i na Imam Ahmad bin Hanbali katika madhhabi yao fayarauna wujuba alqada duna alkafara, wao wanaona ni wajibu kufunga na sio, yani kulipa somo na sio kutoa kafara, qiyasan ala almarid. Wakafanya namna hiyo kama kwamba kuchukua mfumo wa nani, wa mtu maridh. Maridh manake akipona atafunga tu, hatakiwi kutoa fidia. Kwa hiyo wao wakachukua kwamba hukumu hiyo pia kwa mama mjamzito au mama anaonyonyesha, ikiwa wamejihofia wao wenyewe nafsi zao zitadhurika, au wamehofia nafsi zao wao wenyewe pamoja na nini, na watoto wao watadhoofika. Lakini sasa wa in kana khawfan ala waladayhima, na ikiwa watakuwa na hofu juu ya watoto wao tu, yani watakuwa na mashaka kwamba tutafunga watoto wetu watakosa afya, watakosa lishe nzuri kwa sababu sisi wenyewe hatuli, basi madhhabu haya mawili yarauna wujuba alqada wal kafara, wanaona uwajibu wa kufunga na pia kutoa kafara. Kafara yake kama hiyo kwamba kutoa kibaba kimoja kwa siku 30. Li hadithi Ibn Abbas sabiq, hadithi ya Ibn Abbas iliyotangulia na neno lake Mwenyezi Mungu, alladhina yutiquna fidyatu ta'am miskin. Hivyo ndio hukumu inavyochukuliwa. Wakijihofia wao wenyewe pamoja na watoto wao hakuna matatizo. Wakihofia watoto wao tu kwamba watadhurika, maana kuna watu alhamdulillah wao wenyewe wanajiweza. Hata zamani katika masala ya msafiri tukieleza kwamba walikuwa watu wakisafiri, Mtume sasa anawaambia ni ruhusa Mwenyezi Mungu ametoa mtu afungue, lakini anasema ya Rasulullah, mimi naona mnajiweza, naweza kusafiri na huku nikafunga. Mtume anamwambia la haraja, hakuna ubaya, funga, kwani hiyo ndio kheri, antasumu khairul lakum, ikiwa mtafunga ni bora kwenu nyinyi. Sasa ikiwa mama mjamzito au mama mjamzito anajiweza mwenyewe kwamba nafsi yake akifunga haina mashaka, ila mtoto wake tu itakuwa na mashaka, huyu ndo anaotakiwa aje kulipa saumu na pia atoe fidia, kwa sababu amefungua kwa sababu ya kitu kingine mbali, hakujichanganya yeye mwenyewe na wala haikuwa kwa sababu yake yeye mwenyewe. Au ni madhhabu mawili ambayo Imam Shafi'i na Ahmad bin Hanbal. Riwaya ya Abu Daud anasema kanat rukhs lishaykh kabir wal mar'atu kabira, rukhsa ilikuja kufungua kwa mtu mzima na kikongwe mwanamke, wa huma yatiqani siyam, wao wanapata tabu kufunga, wakaruhusiwa wafungue, wayut'ima. Wale watu wazima tulisema kwamba hawezi, sio maradhi, watu wazima hawawezi na kufunga. Sheria iliwaambia nini katika riwaya ya Abi Daudi? Inasema kwamba waliambiwa ayaftira, wafungue, wayut'ima, na walishe chakula, makana kuli yawmin miskina, katika kila siku kumpa maskini. Kisha hadithi ikaunganishia walhubla walmurdi idha khafata, na pia yule mwenye ujauzito na mwenye kunyonyesha wakiwa watahofia. Kwa hiyo Abu Daudi hapo akasema yani ala auladihima aftarata wa at'amata, wakawa wanahofia kwamba kwa ajili ya nini, ya watoto wao wakafungua, kwa hiyo watalisha chakula, ama ukiwa wao wenyewe hawafanyi hivyo. Madhhabu Imam Malik wanasema kwa wala yara Malikia, wao hawaoni Maliki ala alhamil, kwa mtu ambaye mwenye ujauzito al kafara, yani kwao hakuna kafara kwa madhhabu Imam Malik, wala al-it'am, wala kulisha chakula, sawa ni khafat ala nafsiha au waladiha, hadha ala al-mashhur kwa madhhabu Imam Malik. Nani huyo? Hubla. Lazima sana afahamike vizuri, mwenye ujauzito.
Kwa nani? Madhhabu Imam Malik. Lakini tukija kwa murdhi, mwenye kunyonyesha, katika madhhabu Imam Malik, fa innaha taqdi wa tut'im, yule ambaye ananyonyesha, kwa sababu sasa kwenye kunyonyesha kuna wepesi kidogo, tofauti hali ya ujauzito. Hali ya ujauzito ni ujununi, kama wenyewe tunavyowaona tunawashuhudia, anaweza kula kitu ambacho hawezi kula siku za kawaida, hali yake inaweza kubadilika tofauti na siku za kawaida, anakuwa na mashaka mashaka. Lakini kwenye kunyonyesha waweza ukajipanga ukaenda vizuri. Kwa hiyo wao madhhabu Imam Malik wamesema la, wa murdi fa innaha taqdi wa tut'im idha khafat ala waladiha, wakachukua hukumu ile kwa upande waliosema Imam Shafi na Hanbali kwamba ikiwa atafungua hofu ya mtoto wake, lakini akifungua kwa yeye mwenyewe atalipa tu huyo mwenye kunyonyesha. Lakini ikiwa amefungua kwa hofu ya mtoto wake, katika madhhabu Maliki atakidhi na atalipa ile somo na pia atalisha chakula. Imam Abu Hanifa, Abul Fuqaha, madhhabi yake anaona kwamba wala yara al-Hanafiyya, kwa madhhabu Hanafi wao hawana kafara alaihima, kwa wote hao wawili, sawaun aftarata khawfan ala anfusihima au waladaihima, ni sawasawa wamefungua kwa kuhofia nafsi zao wenyewe, mwenye mimba, mwenye ujauzito na mwenye kunyonyesha, wamejifunga kujihofia wao wenyewe, au waladaihima, au wakahofia watoto wao watadhoofika. Wayarauna wujuba alqada faqat, kwa wao wanaona ni kulipa tu, hakuna masala ya fidia wala kafara kwa wao. Kwa madhhabi ya Hanifa wanalipa tu somo, akimaliza hali ya kunyonyesha, akimaliza hali ya ujauzito atalipa tu somo na wala hakuna fidia. Kwa hiyo utaona hapo ndio maana tunaambiwa kwamba ikhtilafu aimma au ikhtilafu ulama rahma, na sio magomvi kama tulivyojalia leo. Kule kupishana choni rai, ijtihadi ni takhfifu kwetu sisi. Kwa sababu gani? Wao wamefahamu kutokana na hadithi na wanaeleza kutokana na ule ufahamu wa dalili. Kwa hiyo huyu kapishana, sisi sote ni awamu, wao tu ndo hafai mmoja kumfuata mwingine, lakini sisi tafaa kumfuata yoyote katika wao. Man qallada aliman laqiya Allah saliman, mwenye kufanya ibada yake yote kwa kumfuatisha mwanachuoni, mwanachuoni aliyokubalika, sio shehe tu, mwanachuoni aliyokubalika akafanya kwa kufuata, basi huyu atakutana na Mwenyezi Mungu salama kabisa. Maka ataulizwa, bwana wewe mbona hivi? Sasa mimi msikiza fulani mwanachuoni wetu, wewe mfanya mwanachuoni. Na ndio mara nyingi tunaambiwa hata wale wanaojishughulisha na hizi kazi za da'wa, kazi za iftar, wanapotoa masala fatwa watoe katika namna ya sahihi. Ama akihofia hofia kwamba labda ataonekana hajui au nini, akakurumbiza kurumbiza tu ile fatwa, manake ataingia katika dhima, kwa sababu yule ataenda kufanya ile ibada kwa sababu ya wewe kauli yako. Sisi kwa mfano sio maulama, lakini tunanukuu kauli za maulama. Kwa hata sisi tunaponukuu zile kauli za maulama, maneno ya maulama, tunukuu katika sura sahihi, usije ukanukuu ikawa. Kutokana na wakati tutakoma hapa kama ada yetu. Leo siku kidogo ya mapumziko, si wengi wanarudi ofisini, leo tumefuta kidogo. Kama kuna maswali fali yatafadhal mashkuran, tutajibu kadri ya uwezo tuliojaliwa, lakini yawe ndani ya mada haya ambayo tuliyozungumza.